Tume ya maridhiano, kuna mambo mengi sana ambayo lazima tukubaliane. Moja, hii kama tume ya Jaji Chande ilivyosema, hili ni swala mtambuka, litahusu watu wengi, sio tume za kawaida za rais kwamba atateua tume ataipa hadidu rejea. Hapana. Labda fananisha iwe kama tume ya mabadiliko ya katiba. Rais alipata mawazo nani wao kwenye tume hiyo. Watu wengi sana walisema hawataamini tume ambayo imeteuliwa na rais bila kupata ushauri. Kwa sababu wanaohusika na matatizo yaliyopo inataka ushiriki wa watu wengi zaidi ili waweze kutoa mawazo mbalimbali, sio wachache walioteuliwa. Na hapo wapo wanasiasa, vyama vya siasa na wana matatizo, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, lakini kuna makundi mengine. Kuna makundi mengine ambayo yanataka tume ishughulikie masuala yanayo hasa vijana, kwa sababu matatizo tulionayo hapo, ukiona vijana wakisema wanaandamana, unaona serikali inavyo react. Sasa kama unataka maridhiano, wasikiliza, ni lazima itafutwe njia vijana wawepo na raia wengine. Ukichukua kwa mfano masuala yatakayozungumzwa, kuna mengine ni kubwa, kuna lile la wananchi wenyewe, matatizo ambayo yanayowahusu. Kwa mfano, ukichukua wananchi kwa sasa hivi hawana uhuru kama ilivyokuwa, kwamba sasa hivi Watanzania wanaishi kwa uoga, sio kama ilivyokuwa wakati ule. Wanaishi kwa uoga, wanaishi kwa uoga, wanaogopa kutekwa, kupotea. Kwa hiyo unakuta hata haya tunayoyafanya yote upate maoni ya wananchi wanavyoona, kwa sababu wanaogopa kupotea, kutekwa, lakini pia mambo mengine wamepoteza uhuru wa kutoa mawazo kabisa. Zamani walikuwa wanazungumza kwa uhuru, lakini siku hizi wananchi wanaogopa, wanafikiri ukisema jambo ambalo halipendi utajikuta umebambikiwa kesi. Siku hizi kesi nyingi unakuta nyingi za uhaini, unakuta yana watu ambao ufikirii kwamba wanapanga uhaini. Unakamata wanafunzi hivi, mwanafunzi yuko chuoni kweli anaweza kupanga mambo ya uhaini? Unakamata wasomo wahadhiri, unafanya hivi.
Wahadhiri.
Ni kwamba ukitamka tu maandamano ndio uhaini. Sasa hii imefanya wananchi wanaishi kwa uoga, na hata shughuli zao. Siku hizi kuna utaratibu, polisi ukitamka mambo fulani fulani ugaidi. Maafisa wengine wa serikali siku hizi hata wakati mwingine hawafanyi kwa utaratibu wa kawaida. Maafisa yuko ofisini kwake, anainua simu tu, anatoa maagizo, hayako mahali popote, haelezi sheria gani inahusika, wala hakuna kumbukumbu. Wakati nilipozungumza na nyinyi niliwaambia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa napewa maagizo kwamba kuna wakati nilipigiwa simu tu, zima simu yako, Mpaka atakapokuambia. Sasa hawakuambii sheria kwa sababu gani na sheria inayotumika. Wakapata huko, nimekaribishwa kwenye mkutano, nikapigiwa simu usiende, na nimekuja sasa. Baada ya kuuliza hii, nimekuta inatokea mahali pengi tu. Vyombo vya habari hivi mnajua, kuna waandishi wanapigiwa habari kuhusu story, kuna vyombo vinazuiwa kuandika mambo, ni kwa kutumia simu tu. Huende ukakuta wameleta kitu cha maandishi, hata kufungia hii vyombo kwa maandishi, hapana. Wanaamua tu, mtu amekaa ofisini, ukiuliza maana vyombo vya habari vinajua hata kwenye mahakama na sehemu nyingine. Sasa ukiuliza kwa nini hii inafanywa hivi, wanasema maagizo kutoka juu. Ukiuliza juu ni wapi, uambiwe kama ni wakuu wa vyombo hivi ndio wanawaagiza hao maofisa kusema hivyo, ama mawaziri wanaohusiana na ulinzi na usalama, ama waziri mkuu, ama makamu wa rais, ama rais mwenyewe, waambiwe, lakini inatoka juu. Haya ni lazima tuzungumze, wananchi wawe free, wao wanaweza kutoa mawazo yao. Kama ile hotuba ya mwenyekiti wa tume ya Chande, Jaji Chande, wametoa taarifa ambayo ilitolewa na polisi. Kwa nini watu wanatekwa? Kwa nini watu wanauawa? Wamesema, wametoa sababu nyingi kubwa, wanasema sababu za kimapenzi katika hili na mengine ambacho hakutia mule ni ile ya kisiasa.
Nadhani
Ya kisiasa ndio inaokopesha watu sana.
ndio,
Hiyo uliyosema Balozi Polepole, Balozi Polepole, watu wanavyojua alikuwa anakosoa chama chake. Hiyo yani alikuwa anakosoa chama chake.
ndio, ndio.
Sasa kama ametekwa, huwezi kukwepa kwamba hii ilikuwa ya kisiasa, kwa sababu Balozi Polepole alikuwa amefanya kazi mahali mbalimbali, hakukuwa na matatizo, amesema hivyo. Lakini sisi wakati ule tulikuwa hatuogopi mawazo, tulikuwa nakwenda kuzungumza na wananchi. Ukichukua kwenye chama kulikuwa na kalenda ya mwaka mzima, kila kikao cha chama kinakutana mara ngapi kwa mwaka, na wametia hata miezi atakayokutana. Watu walikuwa wanazungumza waziwazi. Ilikuwa ukienda ukiangalia kwenye katiba ile, kuna mikutano ya wanachama kwenye tawi, na wananchi walikuwa wanakuja wanatoa mawazo yao kuzungumzia chama chao. Na serikali, ni utaratibu ulioanzishwa na Mwalimu, alikuwa anakwenda kuzungumza na watu ambao wanajua kuna mambo mawazo tofauti. Sijui ni wewe ulipita university ile sijui mwaka gani, lakini sisi tukiwa pale, Mwalimu alikuwa anakuja anatenga siku ya kwenda chuo kikuu, hana ajenda, ajenda yake mniulize chochote mnachotaka. Mimi nilikuwa pale, sikuwa muulize mwalimu maswali magumu kabisa. Mimi nilipokuwa waziri mkuu niliiga ile, nilikuwa nakwenda university, vijana wa pale, wanafunzi na wahadhiri walikuwa wanauliza maswali magumu. Hiyo ndio ilikuwa inatufanya tujue wananchi wana mawazo gani. Kwa hiyo ilikuwa ni hivi, lakini sasa imetokea, nasikia siku hizi hata university kama kuna kikundi kinataka kufanya mkutano, lazima watoe taarifa, waeleze nani watahudhuria, ajenda yao ni nini, matokeo yake ni nini. Sasa Ni kwamba kuna kucontrol sasa, ni kwamba wananchi hawana nafasi sasa ya kusema mambo yao waziwazi, wanaogopa kwa sababu hizi za kuogopa watapotea and so on.
Ndio.
Ndivyo ilivyo hivyo, na ndio nasema katika tukienda kwenye maridhiano lazima hali hii izungumziwe. Maana Jaji Chande amesema tume ya maridhiano nasema ni lazima izungumzie mambo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi. Sasa hiyo ni lazima uhusishe watu wote wakwambie wanachoona ni nini. Lakini ukitoka hapo, nani, nimesema nani au yule nani atengeneze hadithi rejea na hiyo ripoti iende wapi? Kwa sababu kama tukifanya kama hii ya Chande, unawaambia wananchi walishawishiwa sana wasizungumzie mambo ya Oktoba mpaka tume itoe taarifa. Mimi nilikuwa nadhani nilipokuwa interview hapa na Manyerere aliniuliza hilo swali, hawa watu walioteuliwa hawaaminiki kwa jamii. Mimi nikamwambia mimi najua utaratibu wa tume, na hawa walioteuliwa wakipata mambo kwa wananchi wataitia kwenye taarifa yao. Ilipotolewa taarifa ile tuliyokuambiwa kwamba tume itaeleza mengi, taarifa ile imefichwa. Sasa kuna woga pia kwamba ukiwa na tume ya rais ya maridhiano ikaenda ikafanya kazi ikaja ikatoa taarifa, wasije akasema ni taarifa ya rais.
Na kwamba hatuna haki ya kujua kuna nini ndani yake. Sasa utapataje maridhiano kwa hali kama hiyo? Ile ya Jaji Chande umeshasema ni ya rais, mtu asiidai. Sasa anakuja kwenye shughuli ya kutafuta maridhiano, anaanzia wapi? Kwa mfano, hatukuona maelezo, kwa mfano udadavuzi, kudadavua ile aliyosema Jaji Chande kwamba baadhi ya watu wanaotekwa ni shughuli za kimapenzi. Tungepata maelezo hapo tukajua kwamba kwa mfano hawa watu waliotekwa kwa sababu za kimapenzi katika wale 518 waliouawa ni asilimia ngapi walihusika na kundi hilo?
Aheri ukiona zile wanazozungumzia ilikuwa ni ya kutekwa, kupotea wakati kabla ya Oktoba mwaka jana.
Ndio.
Lakini kwa wananchi wanachoogopa sio ile kwa kutekwa kwa mapenzi ama kwa kupata fedha. Wanaogopa hii ya kisiasa iliyo na harufu ya kisiasa, kama hiyo ya Polepole, ya Mdude, unaona kuna hiyo ya siasa.
Lakini kwenye maelezo ya Jaji Chande hayo mambo ya kisiasa hayakuzungumzwa.
Nasema katika ile taarifa iliyotolewa na polisi hilo halimo.
Ndio. Ndio.
Unaona kama makusudi wameliacha, lakini hili ndio linafanya wananchi wanakuwa na woga.
Nataka kujua hivi kama hivyo ndivyo kwamba tatizo kama la watu kutekwa kwa sababu za kisiasa, na wewe unasema kwamba watu wanaogopa kwa sababu za kisiasa, halikutajwa Chande wala hakuligusia, ni kama ni kitu alikiweka tu pale halafu hakufanyia kazi. Sasa watu wanakwenda kwenye maridhiano kwa msingi gani wakati hilo halijasemwa, halijafanyiwa kazi?
Nasema kwamba sasa tumekubali tunalo tatizo na imependekezwa kwamba tuwe na tume ya maridhiano, tuwe na tume hiyo. Sasa tume hiyo kama Jaji Chande alivyosema Ni lazima, amesema lugha iliyotumika ni kutambuka, na itahusu mambo mengi ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi. Sasa ndio niliyosema hiyo kwamba kama unafanya hivyo ni lazima uhusishe watu kwanza kwenye tume, wawepo wale ambao wana matatizo, wanayoona matatizo, ikiwa ni pamoja na vijana wanao from time to time wanasema kwa sababu wanataka maandamano ili waweze kujieleza, watakuwa na mabango, wataona ni mambo gani yale, lazima wahusike. Kwa hiyo ile tume yenyewe ni lazima iwe pane kwa kutosha, ya kutosha, na waweze kujumuisha watu wengi, na sio kwamba rais apiki tu apate ushauri. Kama unataka kupata uwakilishi kutoka taasisi za dini, aulize wenyewe wapendekeze, sio yeye. Kama ni taasisi za kiraia, wenyewe wapendekeze, kwa sababu wanajua mawazo yao ni nini. Ndio ninayosema hiyo, na itabidi watakapokutana, cha kwanza ni kutengeza hadidu rejea zao, wajue ni masuala gani watazungumza. Hili la wananchi nimesema ni mojawapo, lakini yatakuwapo mambo mengi tutakapozungumza juu ya katiba, yatakuwapo ambayo yatakuwa muhimu. Kwa hiyo hiyo moja, lakini nasema muda wenyewe utakuwa refu. Sasa wasije wakafikiri maridhiano unaweza kuyapata kwa miezi 6. Kwanza ni lazima sasa hivi hatujaweka mazingira ya kuweza kusema watakaoshiriki ni nani, watakaoshiriki ni nani. Na ukiona malumbano yanayotokea hivi, hujawa na hakika kwamba wote wale wanaohusika watashiriki, na kama kutakuwa na watu ambao hawashiriki, hutakuwa na maridhiano. Tutaendelea na hali kama hii. Hali ya sasa huoni kama kuna maridhiano ya kuwa na tume ya maridhiano, kila mmoja anashikilia msimamo. Unaona kama bado ni mgongano wa makundi fulani fulani, hasa vyama vya siasa. Kwa hiyo wengine wanasema iwepo, wengine wanasema kuwapo kwake na sisi kushiriki ni lazima masharti haya yakubali. Sasa ukiendelea na hiyo na ukilinganisha na mwaka jana kwamba ulikuwa na vyama vinasema kuwepo na uchaguzi, lakini kuna chama kile kinasema sisi hatutashiriki mpaka hii itimizwe. Walipochagua ile kusema tuendelee naye, tukaendelea, kile kingine hatukushiriki. Na ndio kwanza mimi nafurahi kwamba tumekuja kwenye utaratibu huu tuzungumze, kwa sababu nakumbuka kwa miaka mingi baadhi yetu tulikuwa tunasukuma wakati wote katiba mpya ikamilishwe, wakati wote. Na wakati mwingine tulifanyiwa fujo tulipokuwa tunajaribu kutoa elimu kuhusu rasimu, tukawa tunasukuma mpaka imekuja awamu ya tano. Ukuja awamu ya tano tukaendelea kusukuma. Unakumbuka kuna wakati tulikaribiwa, kuna wazee wanawashawashwa usizungumzi, kwa sababu tulikuwa tunasukuma hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilipo mikutano ya hadhara ilipozuiwa, tulikuwa tunashauri kwamba hii italeta mgawanyiko mkubwa. Mimi nashangaa, narudia tena, nashangaa kuona Watu wanakamatwa ama na polisi, hasa polisi, wanapelekwa mahakamani kwa shitaka la ugaidi. Niliona kesi ile ya Dodoma, wamemkamata mhadhiri wa Dodoma nadhani, wakampeleka mahakamani kwa shitaka la uchochezi. Sasa shitaka la uchochezi unaruhusiwa kutoa dhamana.
Bila dhamana. Ndio.
Kwa hiyo wale wakasema apewe dhamana, mahakama ikakubali. Anatoka, mashtaka yamebadilika, inakuwa ni ugaidi. Wanatumia hii. Unajua hizi sheria hizi ambazo za tusema kubwa, unajua unafahamu sheria ya uhujumu uchumi ya kwanza ambayo wakati ule ilifanya karibu ni design, walipozuia dhamana, nikasema tumetunga sheria, hamna watu mliowapeleleza kwamba ni wahujumu, kwa hiyo mtakwenda kukamata watu kisha ndio mpelelezi, lakini mnanyima dhamana. Kwanza ilinikatalia, lakini ilipoanza kutumika ndani ya mwezi mmoja wakaona ilivyokuwa ina operate, ikabidi tubadili tutoe dhamana. Ilipotungwa hii ya uhujumu uchumi, unatia kwamba ukimshaka uhujumu uchumi hana dhamana, hujapeleleza. Watu wametiwa mle wanakaa miaka kwa sababu hairuhusu dhamana, na makosa mengine huone kama ni uhujumu uchumi, lakini hakuna. Sasa na hii ya ugaidi, tuwe na tahadhari, tujue kama tunataka kweli kufikia maridhiano, wasifikiri ni kazi fupi, lakini katiba tunaitaka by 2019 haitakuja huko, haitafika huko, kwamba maridhiano iwe wazi kabisa, iwe wazi, kwa sababu serikali ilitushawishi wakati iliyotokea kutoka, ikaunda tume, ikasema msizungumze, tume ifanye kazi, mtajua nini kilitokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tume ilipotoa taarifa ikazimwa ya rais.
Ni ya rais
Sasa nasema hiyo na huu msururu kwamba uwe na kamati ya wataalamu wafanye kazi ya kuangalia mambo ya katiba, na baada ya hapo sasa ndio uje kwenye maridhiano. Baada ya maridhiano ndio nakwenda kuzungumzia katiba. Mimi naamini tutafika 2029 hatuna katiba, na hiyo maana yake tutafanya uchaguzi 2029 and 2030 kwa kutumia hii hapa tume hii, hali ni hii, na haya yaliyotendeka mwaka jana, unaingua chama, unatafuta kwenye sheria walivyofanya.
kwa hali hii.
Yaani tume inasema sharti ni kwamba usipo saini unaondoka. Ukiona yaliyotokea kwenye uchaguzi, maana mimi nimepitia, nimeanza kutrace kila mwaka wa uchaguzi, wangapi walijiandikisha, wangapi walipiga kura, percentage gani walipiga kura, miaka yote hii.
Ndio.
Yaani difference ni ule tuliofanya 2020 ambapo watu ukiona kwenye kampeni walikuwa wanajitokeza sana kwa chama tawala na kwa upinzani. Ukiona waliojiandikisha na waliojitokeza kupiga kura, nadhani ilikuwa 67%, ile ambayo ilikuwa unaona kuna vuguvugu. Unakuja mwaka jana Kuna chama kimewaambia wanachama wake wasiende kupiga kura. Kuna vurugu imetokea, watu hawakupiga kura. Unakuja kusema walijitoka ngapi? 90, 97, 97 au 98?
Ndio.
Anyway, one of those. Na kwamba rais alishinda kwa 98%. Yani unategemea kwamba watu waamini hivi? Wanajua kwa kweli. Sasa tukifanya hivyo tutapata matatizo tuliyopata mwaka jana yatakuwa makubwa zaidi, na serikali kwa kuwa wakati wote inawaambia vyombo vya ulinzi na usalama wajiandae, itafika walivyojiandaa mwaka jana, tulioona ni kuua watu. Tukifanya uchaguzi 2030 kwa mazingira haya, inawezekana watu wengi wakafa zaidi, lakini pia unaweza kukuta sasa kuna ugaidi wa kweli. Sasa hatutakuwa na amani. Ukiona uchaguzi katika nchi yetu sasa hivi, uchaguzi kwenye vyama, uchaguzi kwenye serikali, uchaguzi kwenye taasisi za kiraia, bila rushwa mtu hapiti. Bunge wamekuwa ni machawa, utawasikia unapo kila mmoja akizungumza lazima amtaje rais, lakini usikii. Maana wabunge hawa wangekuwa ni wabunge hasa, wangekuwa wanapata mawazo yao kutoka kwa wananchi. Kumetokea matukio hapa yanahusu wananchi. Moja ni hiyo, wananchi wanaogopa. Je, hawa wabunge wanafahamu wananchi wanaogopa na kwa sababu gani? Kuna hiyo kwamba wanaogopa watatekwa. Lakini hujasikia bunge mtu amekuja kuzungumzia kwa nini wananchi wanaogopa. Kama ni wawakilishi wa wananchi, lazima watakuwa wanajua wananchi wanaogopa. Yaliyotokea mwaka jana, yani watu wengi wamekufa, lakini hukusikia bunge limezungumzia hivi, wanafuata inayosema serikali. Yani tukio kubwa, watu wengi wamekufa, bunge husikii sauti yake. So, hivi hao wabunge walikotoka huko hakuna watu waliouawa? Hata ukiona sasa hivi inakuwa mbaya zaidi. Watanganyika wanakuja juu, wanataka Wazanzibari wanakuja juu. Juzi juzi hapa mawaziri wawili wanazungumza jambo ambalo ndio ubaguzi. Wanasema Zanzibar itatibu Wazanzibari, hawezi kutibu watu milioni 60. Kwa hiyo kama usio Mzanzibari una haki. Mwingine anasema watu wa bara wanachukua nafasi za ajira kutoka kwa Wazanzibari. Hii sasa inazungumza huko. Mimi nasema ukizileta hii, uwezekano wa muungano kuvunjika ni rahisi sana, kwa sababu hawa wa huku wakisema basi tuwatendee Wazanzibari kama wanavyotutendea, na ukiona Wazanzibari walio huku milioni na kitu wakaanza kufanya yale yale, ukiacha kwamba hawana haki ya kumiliki ardhi Zanzibar. Hivi ukisema hivyo huku wa huku wakireact kusema unachukua ardhi ya Watanganyika, sisi hatupati, mnataka ajira za, mnachukua ajira za Watanganyika, tutakwenda. Lakini kwa sasa hivi muungano kwa wananchi ni imara. Kuna mgawanyiko katika vyama, Kuna mgawanyiko katika serikali, kuna mabadiliko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Na nilisema wakiendelea waje kuhusisha jeshi, nikasema mimi siamini kwamba jeshi la wananchi linaweza kuingia mtaani kumuua Mtanzania, linaweza kuwagomea, na wakiwagomea unajua atakayotokea. Akasema na hii naiona hivi, naiona hivyo hivyo, lakini aliponiuliza ushauri nikasema kwangu kama ni kuwashauri Watanganyika, nikasema msije mkafuata mfano wa Zanzibar mkaanza kuwaharasi wa Zanzibar hapa, muishi nao, mtumeishi nao kwa upendo bila matatizo, hamna matatizo hapa, waendelee hata kufanya kazi. Nikasema sina tatizo hata DC kutoka Zanzibar ni Mtanzania. Nikasema tunao ma DC, tunaambia kuna ma DC wanafanya kazi nzuri. Nasema sisi tubaki hivi. Ushauri wangu kwa Zanzibar, kuna ubaguzi kwamba huku hata ukichukua mambo ya kisiasa, yeyote anayeishi huku ni Mtanzania, ana haki, anaweza kuchaguliwa akawa diwani, anaweza kuchaguliwa mwenyekiti, so on. Hamna matatizo, tuiache ibaki hivyo hivyo. Nikasema kwa Zanzibar kuna ubaguzi, kama sio Mzanzibari basi huwezi hata kuteuliwa kuwa sheha. Yaani umekaa kwenye mtaa, labda umeishi pale miaka 20 ama umezaliwa pale, kwamba kwa kuwa asili yako ni bara huwezi kuteuliwa kuwa sheha.